Gari kitu gani juu ya mapenzi?
Unaenda kuishi masaa.
Hamna mapenzi una ukiona hivyo.
Basi sawa.
Ona sasa, wewe mwanamke unalazimisha wewe na wanaume wawili watatu. Tangu lini, mwaka gani, rais gani anayeruhusu huo ujinga?
Usichokijua
Usichokijua Utakijua.
utakijua.
Siwezi kukubaliana kuachana mke wangu kwa ilana yoyote.
Milioni 100 hii hapa.
Siwezekana kuachana mke wangu kwa ajili ya milioni 100.
Vijana sasa hivi 500,000 tu, hata 50,000 namwacha mpenzi wake. Unafikiri nyie na sisi kizazi hiki na kizazi cha zamani tunatofautiana nini linavyokuja swala la kupenda, la kupendana?
Sisi wazee wa zamani tulikuwa tunapenda zaidi kiasi, ikiwezekana kwanza mkeo unampenda kwa dhati. Tofauti na mapenzi yale ya kibiashara mnafanya. Unaona, tofauti na mimi nilivyo.
Wewe ni Simba au ni Yanga?
Mimi ni Simba.
Simba. Baba, jenzi umeiona?
Nimeiona jezi ile.
Nzuri.
Sana, ndio nimeipenda sana timu ya Simba. Tena ikubali sana. Na Jumamosi naenda mpira kwa kuwafunga nani? AS Mimos.
Mbona wanasema tena makorokoro kibao mara chupa kwenye viungo.
Haina makorokoro, wauni tu wale.
Wanasema chupa kwenye
Hapana, sio kweli, wale wauni.
kweli.
Jezi yetu ni nzuri zaidi, ni nzuri sana kabisa. Jezi yetu shukuru sana kwa hilo.
Basi poa baba. Haya sawa.
Shukuru sana.
Sasa anakuambia jezi ni nzuri, anakuambia hata pesa kiasi gani cha pesa hawezi kumwacha mke kwa sababu vijana sasa hivi hawapendi, ila zamani walikuwa wanapenda, wanapenda, wanapenda kweli. Tuanze zetu mwanangu. Habari mama. Njoo mwanangu tule karanga hapa. Kwa braza. Braza habari.
Safi, habari yako?
Poa kwema.
Kwema.
Kaka, ni kiasi gani cha pesa ukiletewa unaweza kuachana na mkeo?
Ah, hamna. Sheria ukubali.
Milioni 100 hii hapa.
Ah, hamna kitu hakipo.
Kweli?
Kweli.
Unafikiri ni kwa sababu gani vijana sasa hivi wakiambiwa tu kiasi gani cha pesa unaweza kupewa kuachana na mkeo, wanataja tukwambia hata milioni 3, milioni 5. Unafikiri je, kizazi chenu na kizazi chetu sisi kuna gap gani ambayo tunatofautiana hapa, kwamba sisi hatupendi sana au hatujui maana mapenzi au nini?
Ah, mtu anaenda kaela huyo. Ujue ajui umuhimu wa mke. Mke ana umuhimu wake na ile ana umuhimu wake.
Sasa ukipewa milioni 100 si unaweza ukaoa hata wanawake watatu.
Hamna, mke ni yule yule mmoja anafaa.
Kweli?
Eh.
Neno moja sasa kwa watu ambao wanakuambia wanaweza kuchukua hata milioni 2.
Ah, waache tamaa. Waache tamaa.
Mnaambiwa acheni tamaa. Basi poa kakaangu.
Ah, fresh.
Haya. Bwana tu karata. Leo nakutana na wamba tu. Njoo kwa hapa ndugu yangu tusalimiane. Habari. Amesema hataki habari.
Safi.
Unafikiri ni kwa nini mtu akiona kamera anakimbia?
Inategemea na maswali na hoja utakazokuja nazo.
Sasa mtu hajaulizwa bado.
Anajua kuwa unakuja na hoja tata.
Hoja tata. Ndugu yangu, sasa wewe mpaka umesimama ina maana unajiamini. Ni kiasi gani cha pesa unaweza ukapewa ukaachana na mpenzi wako au mkeo?
Hapana, hamna kiasi cha pesa ambacho unaweza kunipa nikachana mke wangu.
Kaka, hivi unaongea ukweli kwa sababu tuko mbele ya kamera?
Mimi naongea ukweli.
Milioni 50 hapa kaka.
Hizo naweza kuzitafuta. Hamna pesa ambayo nashindwa kuitafuta mimi. Kwa sababu sijavuka wami kimakosa. Nimevuka wami, kwanza nilivuka na ndala, sasa hivi nategemea nitarudi na viatu. Alafu nilivuka na Marlboro, nategemea nitarudi na begi. Alafu nje uniambie unipe hela niachane na mke wangu.
Ni ngumu.
Ni ngumu, ngumu sana. Sijavuka kimakosa. Yaani sijavuka wami kimakosa kabisa yani.
Wape neno moja, mwezi wa 12 unarudi.
Kwa nini sirudi?
Hivi kule mkivuka mnafanyaje?
Pale mambo ni mengi.
Mambo ni mengi.
Pale ni hija ndogo ile.
Ni jambo ndogo.
Yaani utafute hela ushindwe kwenda Maka, ushindwe kwenda Yerusalemu alipozaliwa Yesu. Ushindwe kwenda kwa wazazi wako walipozaliwa. Ile ni hija ndogo ile.
Mwanangu hii hapa. Poa.
Karibu sana wewe kahiji Desemba.
Poa poa. Ananiambia karibu sana na ukahiji Desemba. Kwa Desemba mambo dada. Mambo. Sasa mbona unaondoka jamani? Sema tuongee kidogo jamani. Anasema mmechoka mimi mmechoka. Wanawake bwana mmechoka. Unachoka nini? Wote wanaume ndio hatuchoki hao. Dada mambo. Mambo.
Ah, Mungu wangu, niko.
Tuongee kidogo jamani. Kidogo tu. Anasema eti mimi ni informer, si kuongea. Baba naona kimbia, naona kimbia kweli? Dada unauza nini? Njoo tufanye sasa biashara. Sasa unaniungisha na mimi nakuungisha. Shida iko wapi? Uji shilingi ngapi?
Shoga yangu uji shilingi ngapi?
Unauza, anaona aibu. Ongea.
Uji shoga yangu shilingi ngapi?
Mambo magumu hayo.
Uji shilingi ngapi?
Uji 700.
Uji gani? Wani?
Wa ngano na mchele.
Na mchele. Una Blue Band.
Eh?
Una Blue Band upo?
Eh.
Unaweza ukapata shilingi ngapi kwa mwacha mpenzi wako?
Siwezi kumwacha mpenzi wangu kwa sababu nampenda.
Shoga yangu unazunguka na uji hivi unapewa milioni 100 mwache bebi wako una.
Muachi ngo.
Kweli?
Kweli.
Una uhakika?
Na uhakika.
Sasa mbona unaondoka unyenyekea uji? Shida iko wapi?
Wewe si una haraka, mimi niko.
Ah, mimi nafanya kazi, naweza nikafanya kazi kwa kaniwekea uji kitu gani? Kweli? Mpe neno moja mpenzi wako.
I love you.
Wewe unapendwa. Mambo vipi mzee?
Shwari, mambo shwari kabisa.
Kwa kwema? Kwa ni kiasi gani cha pesa unaweza ukachukua ili kumwacha mpenzi wako?
Ah, siwezi unamwachaje sasa mzee mpenzi wako?
Unaambiwa mwanangu, taja kiasi cha pesa uachane na mpenzi wako.
Ah, siwezi kumwacha binafsi.
Kaka, tunahangaika tunatafuta hela.
Ah, maisha ndo haya, ina shida ziishi babu.
Ah, milioni 100 mwanangu pamoja.
Ah, inategemea sasa. Yaani ukiona mpaka unamwacha mwanamke kisa hela hujampenda babu.
Kweli?
Eh.
Sasa unaweza kumwacha tu kaka ukaenda kwa jenga zako kaoa mke mwingine.
Sawa, lakini sio kivo.
Uwezi. Au mwanangu unaogopa atakuona hapa.
Ah, hamna. Ah,
Sasa bwana simu kubwa wale.
hamna, ila sidhani kama naweza kafanya hivyo.
Usifanye. Basi kwa mwanangu hapa.
Au sio?
Sheria akwambia hawezi kufanya hivyo. Hawezi. Amekataa. Mambo vipi Mnyamwezi?
Kama kawa.
Kwema?
Swali.
Ah, wewe mwanangu unachukua hela wewe. Yaani ninavyokuona ona hela unachukua.
Kwa nini?
Unachukua kiasi gani cha pesa ukipewa unaweza kuachana mke wako? Wewe hela unachukua. Yaani nilivyokuona hela unachukua.
Yaani kiasi cha pesa nitakachopewa nimwache mke wangu mimi.
Unaambiwa tutaja kiasi chako cha pesa.
Nimwache mke wangu.
Kama na watoto wako unaachiwa.
Ila mke wangu aende, ila miela.
Ila ondoke zake. Hela yaani useme hela yako kiasi cha pesa.
Basi unamwambia hata nikipewa ndazi namwacha.
Mimi yaani mwanangu nikipewa hela nyingi za kutosha namwacha.
Ah, wewe sasa utajua kiasi gani?
Ukinipata bilioni 2 tu mimi namwacha.
Kaka, bilioni 2 zote hizo ndugu yangu.
Namwacha, nampenda mke wangu bado. Kama unamtaka mchukue kwa bilioni 2.
Bilioni 2 parefu kaka.
Parefu ndio, lakini kama unamhitaji kwa hizo hela mimi namwacha, haina shida, nitaoa mwingine.
Milioni 100 uchukue.
Ah, ndogo sana hiyo. Hiyo ndogo sana rafiki yangu. Hiyo si kesho inaisha namkumbuka mke wangu.
Kwa bilioni 2 unajua hapo utapiga mpaka inaisha.
Inaisha milioni 100. Ah, inaisha mke wangu namkumbuka bado. Alafu sijui nitaongee. Alafu isitoshe ujue kila cha tumkumbuke mkeo. Ukikumbuka tu mapenzi ya mkeo. Ile hela unaona ndogo kwa kweli.
Unaona ndogo.
Unaona ndogo.
Anza kupiga simu, njoo nimchukue hela yenu.
Ah, kabisa. Kabisa mwanangu.
Poa, hiyo hapo mwanangu. Hii hapa.
Haina noma. Fresh.
Poa. Watu wenzetu. Huyo hapo fresh. Haya, poa poa. Njoo mwanangu. Dada mambo. Mambo. Jamani mzima. Umetoka kumchukua usiende kuna gari. Umetoka kumchukua mjomba shule. Ongea kitu kidogo basi. Ongea kitu chochote.
Hapana.
Nisikilize. Dada anasema hataki kuongea na mimi. Njoo tuende kwa wajasiriamali. Unajua mwanamke akiwa hajiamini, ametoka kumchukua tu mtoto shule. Sasa ukipewa unaweza kumwacha mpenzi wako?
Ningefanyaje?
Kiasi gani cha pesa ukipewa unaweza kumwacha mpenzi wako? Niambie bwana, ongea.
Swali sitaki kulijibu, swali gumu.
Ataona.
Swali gumu.
Ataona. Anasema hataki kujibu. Njoo. Hata shoga yangu umebeba fenesi kwenye kichwa. Nakwambia tuzungumze utaki. Shida nini? Mambo mzima.
Poa. Mzima.
Fenesi la familia la biashara.
Ila familia ili.
Ah, watu wanakula vizuri jamani. Watu wanakula vizuri. Ili mnaenda kula wiki hili.
Ili wiki mbili ili.
Asante. Shoga yangu, ni kiasi gani cha pesa ukipewa unaweza kumwacha mpenzi wako?
5,000.
Umpendi kiasi hicho huyu mtu?
5,000.
Anagubu sana au nini?
Ah, 5,000 tu inamtosha.
Yaani umeelewa swali lakini? Nimekwambia ni kiasi gani cha pesa ukipewa unaweza kumwacha mpenzi wako?
Kumwacha.
Kumwacha. Yaani unaambiwa taja pesa. Hata useme milioni 10, milioni 100, ila ukipewa hiyo hela unaachana na mpenzi wako kabisa.
Siwezi kiukweli. Siwezi.
Unampenda kiasi hicho?
Nampenda sana, siwezi kumwacha hivi kisa pesa. Tamaa hiyo sina.
Shoga yangu milioni 100 nyingi ujue.
Mimi siwezi.
Utaendesha gari?
Siwezi kumwacha.
Kweli?
Haki ya Mungu.
Neno moja basi baby.
Nakupenda sana mume wangu popote ulipo.
Jamani. Wewe unapendwa sana mwanangu. Kwa staili hii unapendwa sana.
Haya.
Mambo.
Poa.
Mzima.
Mzima.
Unaitwa nani?
Amina.
Amina, ni kiasi gani cha pesa ukipewa unaweza kumwacha mpenzi wako?
Siwezi.
Semeni tu ukweli jamani.
Siwezi kwa sababu nimezoea.
Kweli? Sasa milioni 100 ndugu yangu nyingi.
Nimemzoea.
Umemzoea. Mazoea tu.
Mazoea.
Kitu gani ambacho unakipenda sana kwa mume wako? Labda mcheshi, au anakupa zawadi, au anapenda ndugu zako. Kitu gani?
Akinisikiliza.
Anakusikiliza sana. Jamani, mimi napenda kusikilizwa.
Sana.
Hongera sana.
Haya.
Unaambiwa mwanamume umsikilize mkeo. Wanawake anapenda kusikilizwa. Ukimsikiliza huwezi kuuzwa kwa pesa.
Ona sasa, wewe mwanamke unalazimisha wewe na wanaume wawili watatu. Tangu lini, mwaka gani, rais gani anayeruhusu huo ujinga?
Usichokijua.
Usichokijua.
Utakijua.